Yeah, hello Tanzania, hello East Africa, worldwide kwa jumla na wapa hai ya 50. Natumai kwamba huu mzima wa afya. Leo tuko ndani ya exclusive interview tukiwa na mama, lakini pia ni dada. Wanaomuita mama wanamuita mama na wanaomuita dada wanamuita dada. Lakini leo tuko naye katika exclusive interview. Jina maarufu anaitwa Mama Elocho. Tuko naye ndani ya exclusive interview. Kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuongea naye. Uwe makini sana kufuatilia interview hii kwa sababu itakujenga wewe kaka, wewe baba, wewe mama, maeneo yote ulipo. Yawezekana upo kwenye break show ukiwa katika kampani yako, yawezekana labda umetake break barazani kwako, yawezekana pia una stress, umevurugwa, mpenzi uliye naye amekuacha, mume uliye naye amekuacha. Leo ni siku ya kutoa stress kwenye interview hii hapa. Kwa hiyo bana, yawezekana ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment ili wa kwanza kupata mambo yetu. Mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu tuko fresh.
Mambo yanaenda vipi?
Ya, tupo nayo mdogo mdogo.
Ya, mimi nakutambua kama Mama Elocho. Vipi jina lako halisi unaitwa nani?
Ya, jina langu halisi naitwa Maua Tausi.
Maua Tausi. Hii Mama Elocho imetoka wapi?
Yaani niseme tu Mama Elocho ni jina la igizo. Napenda sana kucheza na mtoto wangu anaitwa Elocho. Yaani movie zangu nyingi sana nimecheza na Elocho kama mwanangu. Yeah.
Ah, kwa hiyo hili ni jina la movie tu, sio jina lako labda. Unajua mimi nilikuwa nafahamu kwamba ni jina la mtoto wako labda kabisa kabisa umezaa wewe ndo huyo anaitwa Elocho. Kumbe ni mtoto tu ambaye umecheza naye kwenye movie.
Yeah, ni mtoto wangu wa movie naweza nikasema hivyo.
Mbona limetrendi sana hivi, hata watoto wako hawajulikani, yeye ndo anajulikana Elocho Elocho. Inakuwaje kitu kama hicho?
Yeah. Yaani unajua hata sasa hivi, yaani hata majirani zangu walikuwa wananiita Mama Zai, Mama Zai.
Mm. Mhm.
Lakini unakuta leo inakuwa Mama Elocho, Mama Elocho.
Mm.
Lazima Mama Elocho itrend sababu gani?
Mhm.
Yaani tunacheza igizo, inaonekana kwa watu, sio mtu mmoja ambaye ataiangalia, watu ni wengi wanaoangalia.
Okay. Yeah. Mm. Okay.
So wale watu wote ambao wataniona mimi kwenye movie, lazima hatojua kama mimi ni Mama Zai. Lazima ajue kama mimi ni Mama Elocho.
Okay.
Ya, na ndio maana hiyo jina imetrend hivi.
Hivi ulianza lini labda kuanza kuigiza?
Ya, uigizaji kwa kweli nilianza muda mrefu, lakini ujue kipindi tumeanza kuingia kwenye mambo kama haya, yani mambo ya mitandao yalikuwa hayapo yapo tuseme.
Haijakuwepo.
Unaona? Ilikuwa tu tunafanya igizo zetu, tuna perform youth center.
Mhm.
Ya, kwa ndo ilikuwa ndo hivyo.
Ulikuwa mwaka gani?
Naweza nikasema ilikuwa kama 2002 hivi.
2002.
Yeah.
Da, tumekuja kufahamu kama 2010 na ngapi? Vipi labda tuangalie hapo kati kulikuwa kitu gani ambacho labda kilikuwa kinazuia zuia hayo mambo sionekani mapema. Wakati wa Masepetu tumeanza kuwafahamu muda mrefu. We vipi labda kutoka 2002 mpaka leo tunakuja kufahamu 2000 na zaidi. Nini ambacho kilikuwa kati?
Yeah, unajua hapo katikati, yani kulikuwa naweza nikasema labda hapa kwetu tulikuwa bado hatujaendelea kudevelop, yani development yetu ilikuwa bado ipo chini sana.
Mm. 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 Okay.
Ya, tulikuwa tunacheza, una perform tu youth center, wale watakaokusanyika pale ndo watakuona. Unaona? Yani tulikuwa tujaanza kucheza movie kabisa kama movie inapostiwa.
Yeah.
Yani naweza nikasema tu tulikuwa tunacheza kama tunaitaga theatre, kwa Kiingereza tunaita theatre, sijui nyewe wa Faransa, nani nyewe Waingereza sijui mnahitaji.
Mm-hmm.
Ila kwa Kifaransa tunasema theatre.
Kama drama.
Yani tuna perform youth center basi.
Mm.
Unaona?
Kwa hivi unaweza labda una kumbukumbu yoyote ya movie yako ya kwanza kabisa kuweza kuicheza? Una kumbukumbu yoyote ya hiyo?
Yani tuseme movie kama ipi ambapo nimeanza kuonekana mtandaoni au ambayo nimeanzia kabisa hizo theatre zetu huku.
Mm. Yaani 2002 ulioifanya hiyo 2002.
Yeah. Naweza nikasema hapo 2002 kuna moja ambayo naikumbuka niliwahi kucheza mitie.
Mm. Mhm.
Nilikuwa niko nasoma darasa la ngapi? Form 4 Waingereza wanaita.
Mm.
Yani quatrième des humanités.
Sawa.
Ya, ilikuwa kipindi cha proclamation, yani kipindi cha matangazo.
Okay. Yeah.
Ya, tukacheza hiyo theatre yetu. Mimi nilicheza kama mama tu.
Okay.
Nilikuwa sijawa mama lakini nilicheza kama mama.
Sawa.
Na mimi nilikuwa kama mwanamke ambaye niliolewa sijasoma, ila nimeolewa na mwanaume msomi. Basi mume wangu akaja na marafiki zake wote wanaongea Kifaransa. Sasa mimi nikataka niseme Kifaransa ambacho sijui. Ya, ikaenda hivyo. Unaona, kwa hiyo hiyo ndo nakumbuka mara ya kwanza kabisa. Ila kwa nyuma nyuma hapo kulikuwepo zingine zingine ambazo tulikuwa tunacheza.
Mnaalikwa uwanjani kuna sherehe, teatri, tunaenda. Unaona? Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo Amitie unayozungumzia ni ipi? Ni hii Amitie tunayoifahamu au Amitie nyingine?
Hapana, ni Amitie hii ya kawaida hapa Ode.
Hii ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo uliwahi kusoma pale?
Yeah. Ndio.
Du.
Mimi nimesoma. Mbona mimi nimeanzia, yani tumekimbia.
Mhm.
Nilikuwa tu mtoto mdogo sana, nimefika paka kambini, nimeanza kusoma darasa la 3, nimeanzia Odari pale.
Okay.
Epe Odari nimesoma na hapo hapo ndo ya Odari.
Shule la msingi umesomea hapa hapa. Mbona watu wanapokuona, tunapokuona kwa face face hivi tunajua kwamba tumekutana na mama fulani hivi, inakuwaje? Au wewe unakula vitu vizuri sana mpaka inakuwaje kitu kama hicho?
Jamani, mimi si ni mama tu.
Mhm.
Ya, mimi ni mama. Unaponiona tu mimi ni mama.
Unajua kinachonipa wasiwasi, shule la msingi umesoma hapa.
Hivi unafikiri hapa tuna miaka mingapi labda wewe?
Hmm? Hapa mi kama 20 na zaidi hivi nahisi.
Sasa kwa miaka 20 na zaidi.
Mm. Mm.
Kama nitoka Kongo na miaka tuseme kwa mfano na miaka 9 na miaka 20 na ngapi tuko hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Hesabu hiyo miaka. Ndio nibaki tu kuwa mdogo.
Kwa hiyo imekuwa kidogo ya.
Ya, ni hapana hata kidogo.
Mm.
Sasa hivi mimi ni mama, naelekea kwenye ubibi sasa.
Twende basi, una watoto wangapi?
Ya, mimi watoto nao 6, wa kike wawili, wa kiume 4.
Mhm. Baba yao.
Yupo, tuko naye.
Mhm. Yuko wapi?
Yupo, tuko naye, tunaishi naye.
Tumeona unatafuta mchumba hivi, kuna posti fulani tuliweza kuiona kwenye media moja hivi kwamba unatafuta mchumba.
Mimi
Eh?
media gani hiyo?
Kuna media moja tuliona caption yao kuwa Mama Elocho anatafuta mchumba. Ndio tunataka kujua nini ambacho kipo kati. Kweli unatafuta mchumba au inakuwaje kitu kama hicho?
Labda unaweza ukaniambia kama ni media gani? Maana mimi kitu kama hicho kinitokee.
Mm.
Mimi nina mume wangu, naishi naye.
Mhm. Mhm.
Inakuwaje tena nitafute mchumba?
Kweli kabisa yupo.
Watu wa mitandao hao achana nao bwana.
Okay, ina maana ndo baba watoto hao.
Ya.
Yupo. Hivi mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Ndio. Ya, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 18.
18.
Nimemzaa 2004.
Mhm.
Ya.
Vipi labda yeye huyo mtoto, kwa sababu saa hizi miaka 18 ashakuwa mtu mzima, ana feel vipi labda anapoona mama anaigiza, mama anacheza sini fulani, inakuwaje labda haongei kitu chochote labda mnapokutana naye?
Ya. Hapana, hawezi akaongea.
Mhm.
Unajua mtoto kuongelea mambo ya mama inakuwa ni vigumu sana.
Yeah.
Ya, na naweza nikasema mtoto wangu pia na yeye ni msanii.
Mhm.
Yeye sio msanii wa igizo bali ni msanii wa muziki.
Okay.
Ya, sijui kama unaweza ukamfahamu. Kuna kadogodogo fulani hivi kanaitwa Malvo Boy ambaye anaimba muziki wa chukwa kaka, amevaa vimindevu hivi, sijui anafuafua machupi ya mke wake, mke wake yuko hapo.
Malvo Boy.
Ya, yule ndio mwanangu ambaye amevaa yani mindevu mindevu hivi, utafikiri ni baba baba hivi.
Mhm. Sasa turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Umesema kuwa shule ya msingi umesoma hapa, alafu umesema kwamba una mtoto wa miaka 18.
Ndio.
Vipi hapo kati? Ilikuwaje? Ulizaa mapema?
Hiyo ni kawaida, si unajua kawaida yetu.
Right. Bado tutampeleka mume wako, tutamshika alibaka.
Alibaka kwa kipindi kile, lakini kwa leo hawezi hata kashikwa.
Ubakaji hata ipite miaka mingapi, waga ni ubakaji tu.
Wapi? Yaani ubakaji ameshakuwa na madume yote kama yale. Wapi?
Kitu kama hicho kilitokea naona je.
Ya, nilizaa tu nikiwa mdogo mdogo sana tu.
Mhm.
Ya.
Vipi labda familia huko ni kwako na wenyewe wanaonaje labda swala lako la kuigiza?
Ya, naweza nikasema unajua kitu kama mume wako kile kitu anakipenda, hata kama familia yake haitaki, nyewe wawili ndio mke na mume.
Mm. Mhm. Yes.
Ya, mume wangu mwenyewe anataka mimi nifanye kazi kama hiyo na anaipenda. Ya.
Hivi ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo wewe katika kazi ya igizo
Ya, naweza nikasema kwenye kazi ya sanaa, mama kama mimi, changamoto zipo nyingi sana.
au ya sanaa kwa ujumla? Mhm.
Naweza nikasema changamoto ya kwanza hapo, labda unapokuwa unatembea yani unaonekana kwa majirani kama wewe ndo malaya sana, unaonekana kwa majirani kama wewe ndo haufai, yani tu wanakushikashika tu kivingine, lakini unajua kitu wataongea asubuhi saa 6, ikifika usiku wanalala.
Mhm. Mhm.
Ndio ile wanasemaga watasema leo, kesho, kesho kutwa. Yani ukiendelea tu unaziba midomo yao, unaona.
Ni kweli.
Lakini ukiacha kulingana na wanavyosema, yani hiyo ndio sasa inawapandisha kichwa. Lakini wenyewe wakiendelea kuongea, wewe umenyamaza tu, unafanya kazi zako kama kawaida. Wala isumbui.
Hebu tupe kwanza ukweli, Kama watu wanaongea kitu kama hicho, yawezekana washafanya tafiti zao na wakajua kwamba ni kweli. Hebu tuambie kwanza kweli, wewe kama wewe unavyoona waigizaji, kweli hicho kitu hakipo ndani?
Naweza nikasema hicho kitu hakipo kwenye waigizaji. Mwenye tabia yake huwa anayo tu. Haisubiri wewe mwigizaji ndo ufanye kitu kama hicho. Unaona? Maana wapo wanaofanya umalaya ni waigizaji wapo, na wapo ambao hawafanyi umalaya, ambao wanaofanya umalaya na sio waigizaji. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kitu kama hicho kinatokea sababu ya uigizaji, hapana.
Hivi kwa tafiti zako, labda kwa wao wanaoposti picha za utupu, wangapi waigizaji ambao washawahi kuposti hivyo wa kike?
Yeah, naweza nikifanya tafiti zangu kweli sijawahi kusikia. Ila ninaowasikia tu ni wale watu ambao labda tunawaona ndo wanajiheshimu, wale ambao wanatucheka sisi waigizaji ndo tuko hivi na hivi, lakini ukiwaangalia tena wao ndo wanafanya mambo kama hayo. Lakini kwenye kusema waigizaji, kwa kweli sifikirii na sijawahi kusikia kama kuna mwigizaji ambaye ameshafanya kitu kama hicho.
Hivi unaweza kuambia nini labda kwa muda huu wao wanaofanya vitu kama hivyo?
Ya, labda mimi naweza nikawashauri tu wanaofanya kitu kama hicho wangejirekebisha, maana zaidi sana naweza nikasema ni sisi wanawake. Yaani tunajiaibisha wenyewe. Sijui kizazi kinachokuja tunakifunza nini. So ningewashauri tu waache, na kama tunafanya sababu kuna maslahi fulani, sijui mimi kwa upande wangu, sababu mimi naweza nikasema sijawahi kufanya. Kwa hiyo kama wanaofanya kuna maslahi fulani ambayo inasababisha wafanye hivyo, labda wangeweka wazi tu iwe kama ndo umeona na wewe ufanye hivyo sababu upate kipato kwenye kazi hiyo, basi jitoe wazi tu ili tujue.
Ina maana iwe kabisa kazi.
Unaona? Yeah. Yaani wajiajiri kabisa. Kama hamna chochote basi waache.
Eti mi kazi yangu ni ya kuposti picha zangu za utupu.
Yeah. Lakini
Hiyo inakuwaje hiyo?
yaani mimi kwa upande wangu naweza nikasema hivyo. Unaona? Kama wanaona ni yani inawaingizia chochote.
Yeah.
Ya mimi siwezi nikamkatalia mtu ambaye anaona hichi ndo kipato changu, kinakuza watoto wangu.
Okay.
Ndo nimwambie eti acha moja kwa moja na sijajua nafaidi nini. Unaona? Kwa ndo hivyo.
Yeah, labda kwa haraka haraka unaweza ukafanya kitu gani hapa ili tuone kuwa wewe ni mwigizaji kweli ambaye uko fresh na unafanya kwa haraka haraka hapo unaweza ukafanya kitu gani?
Mimi yangu kama mimi naweza nikapiga kipindi kama hichi. Mbona umeamua kuniaibisha mbele za watu jamani? Kwani umeamua kuniaibisha, unanivua nguo mimi? Mimi. Yaani kitu ambacho sikiamini katika maisha yangu jamani, yaani sikiamini. Yaani mpenzi wangu wewe ni wa kunifanyia hivyo. Wewe ni wa kunifanyia hivyo mimi. Yaani siamini katika dunia hii, usimwamini binadamu jamani, wa kuamini peke yake ni Mungu wa mbinguni. Yaani toka leo siwezi tena nikaamini mwanadamu mimi.
Yeah, I say uko vizuri sana. Mbona unafanya vizuri sana I say. Ndio mama Elocho tunamuona live.
Yeah.
Unajua kazi zako kidogo zinakuwa za kipekee vile. Hivi ni wamama wangapi ambao ulishawishi kuwa nao kabisa katika hii kazi?
Yeah, nimeshashawishi wamama wengi tu na sasa hivi na wenyewe wanajitahidi tahidi. Tunafanya nao kazi. Kama kuna mama ambaye napendaga kucheza naye anaitwa Nyota.
Okay.
Yeah, Nyota nilimshawishi, tukaingia naye, tulianza naye movie ya kwanza ilikuwa ni movie ya sorry, movie gani inaitwa? Kuna movie fulani tulicheza hivi kama wa Nigeria tumevalia hivi.
Okay.
Yeah, hiyo ilikuwa movie ya kwanza mimi kufanya na yule mama Nyota. Yeah, na sasa hivi tu mama yuko vizuri kwa kweli, anaendelea vizuri na yeye alipenda sana kazi ya sanaa.
Kwa anapiga na yeye kama wewe.
Yeah, sasa hivi kama anataka kunizidizidi hivi naona.
Okay, back the day niliona kuna posti fulani ambayo uliposti, ulikuwa umevaa t-shirt nyeupe pamoja na suruali nyeusi.
Yeah.
Alafu nyuma yako ulikuwa na Dorokasi. Vipi, mlikuwa maeneo gani?
Yeah, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6 tulikuwa Kigoma.
Kulikuwa issue gani labda ilikuwa inaendelea pale?
Yeah, Kigoma ni naweza nikasema tu kama tulichaguliwa waigizaji hapa kambini tulikuwa watu 6. Tukachaguliwa kwenda kuadhimisha sikukuu ya mkimbizi Kigoma.
Okay.
Kulikuwepo na sherehe ya mkimbizi.
Ikabidi sisi tuteremshwe Kigoma tukafanye hiyo shooting Kigoma.
Vipi labda ulifili nini wewe kuchaguliwa wewe kwenda kufanya kitu kama hicho?
Mimi niliona tu kawaida, mimi najua kweli watu wengi walitamani lakini hawakupata hiyo nafasi. Lakini walipenda tu kunichagua tu, wakanipa nafasi hiyo kama nafasi ya kipekee. So ndo hivyo.
Ukutoa rushwa, maana nilisikia mimi kwamba mlitoa kitu fulani pale mkawa mmechaguliwa.
Hapana. Yaani sisi hatujatoa rushwa, naweza nikasema kwa upande wangu hatujatoa rushwa wala hatujatoa chochote.
Tunakuona kila kona, kundi hili likikuhitaji linafanya na wewe kazi. Tuambie kwanza upo kwenye kundi gani?
Mimi nashiriki kwenye kundi la Kuza Timu. Yaani kundi langu mimi rasmi linaitwa Kuza Timu.
Linapatikana wapi hilo Kuza Timu?
Yaani Kuza Timu linapatikana kambini tu hapa. Ya, ila waga tunafanyia mazoezi zone ya 10 pale maeneo ya Stand Bar. Kuna sehemu ambayo tunafanyia zoezi pale.
Kwako au
Hapana, sio kwangu.
sio kwako? Maana ndio maeneo yako.
Yaani maeneo tu jirani. Ya, kuna sehemu tulipapenda tu tukaomba, mwenye hapo akawa amejisikia tu akatupa ufunguo wake wa nani wa fence, basi tunafanya mazoezi hapo.
Hivi mikataba yako ikoje? Labda uwe kwenye kundi fulani alafu mtu akuchukue tu kirahisi unaenda kufanya naye movie, labda mikataba yako ikoje kule kwenye Kuza Timu?
Yaani mimi naweza nikasema kwenye Kuza Timu kweli nina mkataba, na mtu akinihitaji tufanye kazi lazima aongee na bosi wangu. Ya, akihitaji tufanye kazi anaongea na bosi wangu.
Hebu tuambie unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi kwenye Kuza Timu?
Ya, kwenye Kuza Timu kipindi tumeanza, tulianza kwenye 200,000 kila mtu.
Sawa.
Ila kwa sasa hivi nafikiri tupo kwenye 300,000.
300,000 kwa mwezi.
Ya, kwa mwezi.
Hiyo pesa unaipata?
Ya,
Matumizi yako ya mwezi inakuwaje kwa hizo 300,000?
matumizi yangu ya mwezi. So kwenye matumizi, yani jua tu kipato changu, lakini usijue hiyo hela naitoaje. Unaona? Yeah.
300,000 hiyo kila mwezi inadema inaingia kwenye simu.
Yeah, inadema.
Ndio nauliza sasa inakuwaje, unaitumiaje hiyo hela mpaka ishe?
Ndio maana nimekuambia hivi. Yani nimeshakwambia kipato changu. Haina haja ya kukuambia naitoaje, naitumiaje, maana matumizi ni mengi.
Vipi, ni mara ngapi unasuka wigi yako hiyo, unabadili labda kwa mwezi, kwa wiki mbili, kwa nini, inakuwaje kitu kama hicho?
Unajua kwenye kubadili wigi inalingana na jinsi gani wewe mwenyewe umejipangia. Hata nisingekuwa napokea hii hela ningekuwa nabadili wigi tu, maana ni kawaida yangu.
Kivipi la? Yaani ufanyi kazi alafu upati pesa, unabadili vipi wigi? Au ndio ile mmoja utaikubali sasa?
No. Mmoja nitaikubali alafu na post. Wapi, hiyo haiwezi katokea kwangu.
Unaposti.
Hapana. Ndio hivyo, mimi nabadili wigi tu, kawaida yangu nimeshakwambia. Ndio maana nimekwambia hivi, nimeshakwambia kipato changu, sio kwamba mpaka nikwambie hiyo hela yangu mimi naitumiaje.
Okay.
Ya, maana matumizi ni ya kwangu mimi, yananihusu mimi. Ya.
Vipi, mbona unaigiza sana Kibembe? Nini inakuwa kati? Kibembe unakitaka sana hivi?
Ya, tatizo sijui Kiswahili.
Kweli kabisa tunachokiongea hichi.
Ya, yani yani cha kubipu hichi.
Hichi cha kubipu.
Hapana. Ya. Mimi napenda sana kuigiza kwenye Kibembe sababu mimi ni Mbembe.
Wewe ni Mbembe, okay?
Na kama mimi ni Mbembe, naweza nikasema Kibembe ndo zaidi sana kimenitawala.
Okay.
Ya, kwao nikiigiza movie ya Kibembe na ya Kiswahili vinakuwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Unaweza ukaviona ukasema au anaigiza kwa Kiswahili, mbona anaongea vizuri, nani Kiswahili tu vizuri, lakini unapoingia kati kabisa ukisikiliza kile Kiswahili na ukafuatilia kabisa movie za Kibembe, unaona kama ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Pia nataka nifunze watu wengi waliopo nje ya kambi, maana kuna watu ambao wako tuseme wako hapa Tanzania ni Wabembe, wamezalia huko nje ya kambi.
Okay. Yeah. Okay.
Huko wanataka wajiweke wenyewe sio Wabembe, au watoto wale hawatojua lugha. Unaona?
Kwa nataka uwape lugha sasa waelewe lugha.
Ya.
Vipi sasa? Unatarajia labda kufanya kitu gani sasa hivi baada ya hizo zote ambazo tumeziona hizo kazi?
Ya, sasa hivi kuna kazi ambayo naipangilia, sio ya kundi langu, ila nimeshirikishwa.
Okay.
Ya, tunatoka tunaenda kucheza nje. Ya, kwa sasa hivi tuko bado kwenye mishemishe ya kupata vibali nini.
Okay.
Unajua hapa kwetu hauwezi ukatoka bila kibali.
Ni kweli.
Tunaenda kucheza Kigoma, tunakutana na wasanii wengine. Huko tunakutana na Johari, tunakutana na Kitunguu Maji, tunakutana na sijui yule mkaka anaitwa nani ambaye alicheza movie ya
Johari yupi?
Yule mtoto sijui anaitwa nani?
Johari huyu tunayemfahamu au Johari mwingine?
Ya, Johari huyu tunayemfahamu wa Tanzania, anatoka Dar es Salaam.
Johari amenenepa saizi, ni mnene sana vipi?
Ya, sasa hivi anakuja tunacheza. Yani ndo issue ambayo naipangilia sasa hivi nafanya naye kazi.
Kwa unene wake ule.
Ya. Kwani unaenda tupo kwenye mazoezi, hatuko kwenye kukimbia nini?
Da, sasa. Kuna mabinti wengine wembamba wazuri wanafanya kazi nzuri. Vipi kwa nini hamjachukua au mlitafuta dau ndogo ndogo kwa sababu Johari siku hizi kama mstafu mstafu hivi?
Ya. Amna, yani huyo tumemtaka sababu yani cast atakayoicheza inafanana na ule mwili alionao.
Okay.
Ya. Kwa ndo hivyo.
Okay, kwa mnatarajia kama mwezi wangapi mpaka vibali viwe fresh au vipi?
Ya, vibali viwe fresh, ila nafikiri kwenye tarehe 25 kila kitu kitakuwa kimeshakuwa sawa.
Kwa mtaingia moja kwa moja kufanya hiyo kazi.
Nafikiria hivyo.
Okay.
Yeah.
Vipi labda wewe na Dorcas mkoje? Kwa sababu kuna watu wanasema mnafanana, wengine wanasema hivi nini. Nyie mkoje labda wewe na Dorcas?
Yeah, naweza nikasema tu Doro ni mtoto wangu wa kazi. Yeah. Ni mtoto wangu wa igizo. Yeah, anacheza na Doro, tunafanya naye kazi, tupo kwenye kundi moja. Kwa ndo hivyo. Wote tunafanya kazi kwenye kuza timu. Sio kwamba sisi ni ndugu, ila nashukuru Mungu sababu ananiheshimu sana, huwa ananijali. Yeah.
Mtu akikuhitaji labda kwenye kundi lingine kufanya kazi anatoa dau gani?
Yeah, kama vile nilivyokuambia, kama yani mtu akinihitaji anaongea na meneja wangu.
Meneja wako.
Yaani yule meneja wangu ndo atakaojuana. Kiwango cha pesa atakachomwambia, kama atakubaliana nacho, basi anakuja tunafanya kazi.
Hebu tuambie anaitwa nani meneja wako ili tumfahamu kabisa. Tukitaka kumuona tutamuona hata wenyewe huko hata kama hatujakwambia.
Yeah, meneja wangu anaitwa Ima.
Ima.
Yeah, Imani.
Emmanuel.
Yeah.
Imani au Emmanuel?
Imani.
Imani.
Yeah.
Na okay. Global Media naona.
Yeah, Global Media, Ima Production.
Ima Production.
Yeah.
Nyie channel yenu mnatumia ni ipi?
Sisi tunatumia Global Media.
Global Media.
Mm.
Ah, okay. E bana Hima, wanakupa heshima sana waigizaji wako, naona kitu kama hicho, kwa sababu tunapewa attention ya kwamba tukimhitaji tunakufuata. Sio kwamba labda tunaenda kumuona mwigizaji mwenyewe, tunakufuata wewe, ukituelewa fresh ni tunafanya kazi.
Mm.
Lakini sio 300,000 bana, waigizaji wako waongo. Unawapa hela ndogo wewe.
Mnao huyo baba ni mkweli.
Ni mkweli wewe?
Yeah. Tena acheleweshe hela ya mtu. Hamna. Yaani tarehe zile zikifika kila mtu anasomesha.
Hela yako unaipata.
Yeah. Hamna cha subiri, hamna cha nini.
Basi vipi unaweza kuambia watazamaji nini wote kwa muda huu, mashabiki wako na watu wote wanaofuatilia, watakaofuatilia interview hii kwa ujumla, unaweza kuambia kitu gani?
Naweza nikawaambia kwamba wazidi sana na waendelee sana kufuatilia kazi zangu, ila nahitaji ushauri zaidi sana kutoka kwao.
Let's go. Okay.
Ambapo nimeenda vibaya wasiogope kuniambia, ambapo nimeenda vizuri waniambie ili nizidishe, ili kitu kiwe kitamu zaidi sana. Yeah.
Pia unaweza ukashauri nini labda mabinti, wasichana, yawezekana labda leo picha yake ya uchi ilikuwa bado ipo kwenye simu yake hajaposti, na wale wengine ambao labda tayari washawahi kuposti, unaweza kuwaambia nini kwa muda huu?
Yeah, naweza nikawaambia wale mabinti ambao wana picha zao kwenye simu hawajaposti, ningewashauri tu waache.
Wafute au wafanyeje?
Yaani wafute tu, sababu akizidi kuiweka kwenye simu yake, kuna siku rafiki yake atamuomba hiyo simu, akikagua kagua anakutana nayo, anajirushia yeye, anaposti yeye, inajulikana tu mwenye simu ndo ameposti.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wafute kabisa, maana hiyo ni aibu.
Ni kweli. Pia unaambieje labda wazazi, familia kwa ujumla ambazo zinazuia watoto wa kike au wasichana kuweza kuigiza, kwamba unapoigiza unakuwa malaya, unakuwa hivi na hivi, unaambia nini labda kwa muda huu?
Ya, mimi naweza nikakwambia wazazi wenzangu, maana na mimi ni mzazi na watoto wengi tu, naweza nikakwambia wazazi wenzangu, kama ni kipaji cha mtoto amwache afanye kazi.
Okay. Yes.
Ya, sababu kuigiza haijawa chanzo cha umalaya.
Okay.
Kuigiza haijawa chanzo cha kusema kwamba huyu mtoto ndo, kwa sisi wabebe tunaita amelulungana, eh? Hiyo hailulungaji mtu kabisa. Tena napenda sana kazi ya uigizaji. Sijui kama ni ndo kipaji changu, sijui kama ndo nini. No, mimi ni nesi, lakini napenda sana kuigiza kuzidi unesi ambao nimeusomea mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo wazazi tu wa watoto waache watoto wafanye kazi, maana hautajua mtoto atapatia wapi. Labda huko uliko mkatalia ndo kulikuwa nyota yake ya kupata.
Okay.
Yeah.
Umesema mbali na igizo wewe ni nesi.
Yeah.
Umesema umesoma miaka mingapi?
Ya, mimi nimesomea unesi miaka naweza nikasema ni 6.
Miaka 6.
Maana nimesoma kwanza miaka 2 hapa kambini. Nikatoka hapa nikafuatilia Kongo, kufika Kongo kule nikakuta tena wanasoma miaka 4, tena nikaanza.
Okay. Yeah.
Ya, nilivyoanza 1 2 3 mpaka kufika hilo la 4 ndio inakuwa kama la 6.
Okay.
Ya, nimefika nimemaliza tena nikapata diploma, so nina diploma 2 za unesi au za kiganga sisi wa Kongo tunaita.
Okay.
Yeah.
Yeah. Ebane, alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Mama Elocho alimaarufu kama Tausi. Na tambua kuwa hilo ndio jina lake halisi, anaitwa Tausi, lakini pia watu wengi wanamtambua kwa jina la Mama Elocho. Ebane, labda nikutoe hofu mzazi yeyote, mtu yeyote ambaye anaitazama BIN K TV online kwa sasa hivi kuwa mwigizaji huyu amesoma kwanza. Kitu cha kwanza uelewe kwamba amesoma. Kwa waigizaji wa kike sio kwamba labda unaona mtandaoni unafikiri labda huyu hajasoma, labda tu amekosa kazi za kufanya nini na nini. Yeye amesoma. Ina maana anapoteza muda wake, lakini anajua kwamba amesoma na ile anafanya ni kazi, sio kwamba labda anapoteza time. Kwa hiyo mzazi wangu, unaweza kumruhusu tu mtoto wako wa kike kama ana kipaji kama hicho, lakini pia asisahau kwenda shule asome na hawe naigiza, sio vibaya, kwa sababu pia anatengeneza kipaji chake ili kwamba kesho yake iwe nzuri, isiwe kama ile ya kusema kaka nipe, kaka nipe, sijui akikutana na mvulana yeyote anahitaji 100 nini, inakuwa ni kitu kingine ambacho ni cha tofauti kabisa. Lakini pia ametoa ushauri kwa wadada wanaoposti posti. Inawezekana leo ndio ulikuwa umetumiwa ile 600,000 uweze kuposti picha yako. Iache, usiposti tena. Futa kabisa kwenye simu yako, kwa sababu hiyo hapo inaleta sintofahamu katika familia na kuweza kuharibu sifa ya familia kwa jumla. Yawezekana leo ndio umepata mmoja hiyo imedema kwenye simu unataka kuposti, achana nayo hiyo. Mwambie aliyekutumia hiyo pesa, bwana, leo mimi situmi tena vile vitu ambavyo ulivyoviomba. Bwana, sio kwamba sio kwamba nakuharibia muamala wako. Hapana, nakwambia vitu vya msingi ambavyo vitakulinda katika maisha yako. Bwana, kaa chonjo sana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment.